يقول الراوي: فوالله لا أنسى زينب بنت علي وهي تندب أخاها وتنادي بصوت حزين وقلب حسين مزمل بالدماء.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tunakwenda katika kitabu cha Imamu At-Tabari ambaye katika kitabu cha Tahdhibi al-Athar anasema wa hadathana Muhammad bin Bashar hadathana Abdurrahman qala hadathana Sufyan al-A'mash an al-Wa'il qala kuntu ma Masruq. Huyu Wa'il alikuwa pamoja na Masruq bisilsila vile vile. Famarat alayhi safina, kikapita chombo, fiha asnamu dhahabi wa fidda, ndani ya chombo hicho kulikuwa kuna masanamu ya dhahabu na fedha. Na riwaya inasema ba'atha biha Muawiyatu ila al-Hindi tuba. Muawiya alipeleka chombo hicho cha baharini kilichojaa masanamu ya dhahabu na fedha India. Na unajua India na kiu yao kubwa au njaa yao kubwa ya masanamu ya miungu yao Krishna, Vishnu na Shiva na wengineo. Kwa hivyo aliwatengenezea masanamu akawapelekea India ili wauzie. Qala Masruq, Masruq akasema lau a'lamu annahum yaqtuluni lagharaktuha, laiti ningejua kwamba wataniua na wakanimaliza, basi chombo hichi cha baharini ningekigharikisha kikazama. Walakini akhsha alfitnata, lakini naogopa fitna, wasije wakawa hakuniua wakawa wananitesa. Sasa yale mateso ndio alikuwa Masruq anayaogopa, lakini hakuogopa kufa. Naona, angalia kitabu cha Tahdhibi al-Athar kwenye mada ya Musnad Ali bin Abi Talib ukurasa wa 241 nambari ya hadithi 382. Kwa hivyo inaonyesha wazi kwamba Muawiya ambaye ni sahaba tunaambiwa mtukufu Mtume, na kwamba alikuwa akiandika wahi, hakuwa akiheshimu wahi wenyewe aliyokuwa akiuandika, wala hakuwa akiheshimu fiqhi na sheria ya mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Na hizo ni riwaya mbili ambazo zinathibitisha kwamba Muawiya akifanya biashara ya masanamu. Naam. Kwa hivyo katika kitabu cha Ibn Abi Shaiba ambacho tuliwahi kukizungumza hapa katika hadhara hii, kuna riwaya ya Abu Bakar bin Abi Shaiba ambayo anasema hadathana Abu Muawiya qala hadathana al-A'mash an Shaqiq. Riwaya inakwenda kwa sanadi nyingine ya Shaqiq an Masruq, kwa huyo huyo Masruq, qala marra alayhi wa huwa bisilsila bitamathili min safar, alipita alikokuwa katika mji huo wa silsila akaona masanamu bitamathili min safar tubaa, masanamu ya dhahabu yanauzwa. Faqala Masruq, akasema Masruq, law a'lamu annahu yunfaqu, naam yanfuqu ladharabtuha walakinni akhafu an yu'adhibni fayaftinni, laiti ningejua kwamba naweza nikauawa kwa mfano, basi ninge yakatakata yavunja vunja haya. Walakini akhafu an yu'adhibni fayaftinuni, naogopa sija kaniadhibu akanitia katika fitna tena kukubali uovu wake au kutamka niliokuwa siwezi kuyatamka. Wallahi ma adri, wallahi na hapa kwa Mwenyezi Mungu sijui, ayi rajulaini hadha, ni mtu wa aina gani huyu Muawiya? Rajulun qad zuyina lahu suu amalu, je, ni mtu ambaye amepambiwa amali yake mbaya kuwa ni nzuri, au rajulu qad aisa min akhiratihi, au kuwa ni mtu ambaye amekata tamaa na akhira yake, fahuwa yatamatta'u min ad-dunya, kwa hivyo ana tamatta, anastarehe na dunia yake. Kwa hivyo angalia riwaya hiyo pia katika Musannaf ya Ibn Abi Shaiba juzuu ya 11 ukurasa wa 397 nambari ya hadithi 22684. Vitabu hivyo vitatu vinashuhudia kwamba Muawiya alikuwa ni mfanya biashara wa masanamu ya dhahabu na fedha. Kwa hivyo wale ambao wanataka kumsafisha Muawiya waendelee kumsafisha Muawiya, lakini waliomtia najisi na kumchafua ni nyinyi wenyewe Ahli Sunna wal Jamaa kabla ya Shia, kwa sababu kuna tabia hivi sasa kwamba wakisha kumchafua mtu wao, ikiwa awe ni Abubakari au Umar au Uthman au Talha au Zuberi au Muawiya au Yazidi, wakisha kuwachafua hawa wanasema Shia yaquluna kadha, Shia wanasema, Arrafidha yaquluna, Marafidha wanasema. Kwa hivyo tunataka kuondoa huu msitu wa kujificha, mnajificha kwenye Shia kwa sababu mnaogopa ukweli usidhihiri. Ukweli ukidhihiri unakuwa unauma, na ndio maana kila wakati Shia wanasema, Shia wanasema, Shia wanasema, Shia wanasema. Ukiangalia hayo hayo Shia ambao wanayasema na nyinyi mnayasema yale yale, lakini mmeyaficha, kama alivyokuambieni Imam Adh-Dhahabi kwamba mzidi kuficha ili mapenzi ya masahaba yadhihiri katika nyoyo za Waislamu na wasahau yale matendo maovu ambayo waliyatenda na ambayo nyinyi wenyewe mmeyaandika katika vitabu vyenu. Naam. Kwa hivyo mnaandika mambo katika vitabu vyenu halafu mnayaogopa. Inasikitisha sana kwamba mnaandika mambo halafu mnayaogopa kuyasoma. Sasa hili ndio tatizo lenu ndugu zetu wa Al-Sunna wal Jamaa, na tatizo hili halitomalizika kwa sababu bado naona mko katika kuficha ukweli, kama vile aya zinavyoonyesha juu ya Mayahudi ambao yaarifuna ni'matallahi thumma yunkirunaha, wanajua neema za Mwenyezi Mungu kisha wanazikanusha. Naam, na ujumbe wa Qur'ani unawaambia Mayahudi kama unavyowaambia Waislamu wote wa bil akhas Ahl-Sunna wal Jamaa, kama ulivyo katika surati Al-An'am aya 91 unasema wama qadarullah haqqa qadrihi, kwa hakika hawakumpa kadri ya Mwenyezi Mungu kama anayostahiki. Idh qalu, waliposema ma anzala Allahu ala bashari min shay'in, Mwenyezi Mungu hakushusha lolote kwa mwanadamu. Qul man anzala alkitaba alladhi jaa bihi Musa, waambie Muhammad ni nani aliyeteremsha kitabu alichokileta Musa, nuran, ambacho kilikuwa na nuru, wa huda, na uongofu, linnasi, kwa watu, tajalunahu qaratisa, kama mahali sunna mnazijalia, mnaviandika katika karatasi. Naona si mmeandika vitabu hivi nyinyi wenyewe, Tahdhib al-Athar na vitu vingine na tafsiri Tabari na vitu na vitabu vingine mmeandika nyinyi wenyewe. Naona tubdunaha, mnaviachia, mnadhihirisha, watukhfuna kathira, na mnaficha mengi. Na sifa hii wanayo maulama wa Al-Sunna wal Jamaa. Sasa hivi mnapozungumzia habari hizi za Muawiya, atatokezea shekhe wa Kisuni atasema habari hizo wamezisema Mashia, ili ithibiti kwamba tabia ya Mayahudi ile ile ya kuficha ukweli na wao wanayo. Qur'ani inawaambia watukhfuna kathira, mnaficha mengi, wa ulimtum ma lam ta'lamu, na mmefunzwa nyinyi ambayo mlikuwa hamyajui, antum wala abaukum, wala babu zenu. Qulillahi thumma dharhum fi khawdihim yal'abun, lakini sema Muhammadi, Allah kwanza, thumma dharhum, kisha waache, fi khawdihim yal'abun. Kwa hivyo sisi tutamzungumzia Mwenyezi Mungu, tutazungumzia haki, kisha tutakuacheni fi khawdhikum talabun, mcheze mchezo wenu katika nyanja zenu, mwendelee kucheza kuficha mambo, halafu mseme haya wameyasema Mashia, wakati mmeyasema nyinyi wenyewe, hamtaki wafuasi wenu watambue ukweli huu. Kwa hivyo ukweli huu utaanikwa hadharani kwa ajili ya elimu insha Allah, na kwa ajili ya kudhihirisha haki, kwa sababu haki lazima izungumzwe. Na haya ni mapambano ambayo yaliendelea dhidi ya Uislamu na dhidi ya Mtume kutoka alipozaliwa Mtume mpaka leo. Mapambano haya ya kinafiki yanaendelea dhidi ya Uislamu, kwa bahati mbaya kwa jina la Uislamu, kwa sababu kuna wengine ni Waislamu wanaopiga vita Uislamu kwa sababu wanapiga vita haki ya Mtume na Ahlul Bait zake. Na haya ndiyo mambo ambayo katika mwezi mtukufu huu wa Muharramu yataangaliwa vizuri na kuthibitisha kwamba kifo cha Imamu Huseni kilisababishwa na makosa yaliyotendeka katika Saqifa Bani Saida, makosa yaliyotendeka ya khilafa mpaka kufikia katika zama za Muawiya na katika zama za Yazidi. Makosa haya yanaendelea mpaka leo. Wako watu ambao wanatenda makosa yale yale na wanatenda uovu ule ule, na insha Allah tutadhihirisha kwa ushahidi wa vitabu yote haya ambayo tumeyasema. Nikutakieni kila la kheri, wala kuminni jazili shukur. Wassalamu alaikum wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.